Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Karibuni ndugu zanguni katika chaneli yetu Al Habiby Yahya Online TV. Ndugu zangu, leo ninapenda niweze kuorodhesha yale ambayo itabidi apitie mtu wa kirohani au ayafanye ili kuweza kumpatia kumuondolea viulizo. Maana kila mtu anapoishi na kuwa na viulizo kwenye nafsi yake. Yaani mwanadamu kitu kinavyokuwa kinamtokezea lazima anajiuliza kwa nini? Kwa nini lazima iwepo? Sasa ukitaka hizo kwa nini ziondoke, basi pita katika njia hii ambayo naweza kukupatia siku ya leo. La kwanza, ewe mtu wa kirohani, penda kukaa peke yako. Yaani kati ya masaa 12 ambayo unatumia kijiweni, basi masaa 11 yatumie ukiwa peke yako, na lisali moja tumie ukiwa kijiweni. Lisali hilo limoja ligawanye, yaani kijiweni kama utakaa dakika 30, dakika 5 za swala, dakika 5 za kwenda msalani. Yaani kama una shughuli, bora muda mwingi utumie kukaa peke yako, kwani jambo hili huongeza energy yako na kuweza kukufungua na kuweza kukufungulia dunia na kuweza kukufahamisha wewe ulivyo. Kwa nini labda nazungumza mtu upende kukaa peke yako? Je, nakufundisha ubinafsi? La. Je, nakufundisha umimi? La. Isipokuwa mambo haya ya kirohani hayamfungukii mtu ambaye yuwachanganyika na watu. Yaani mambo haya yanahitaji mtu yamwamshe kiroho, na mtu huamka kiroho kwa kuwa anafanya tafakur mara kwa mara, yani anajitafakari muda mwingi, amekaa anajitafakari, mimi ni nani, yuwajitambua, yani thamani yake, yuwaitengeneza thamani yake akiwa peke yake, kama mimi ni Omar, mimi Omar nina makusudi fulani, mimi niko hivi. Anajitafakari, anakuwa pole mpole muda wote, yuwafanya azkar au yuwatulia sehemu moja. Tunasema moja kwa moja namna hii ama njia hii humfungua mtu ufalme wake mara moja, kuliko yani umfanyie maandalizi ya kufungua kwa ufalme. Kwa hata kama ni mtabibu, basi dawa zake zitakuwa zina majibu zaidi kuliko muda akiwa amekaa kijiweni, atapita Ashura, atamtazama yukoje nyuma, subhanallah, astaghfirullah. Atapita Aisha, atamwangalia Aisha na macho mazuri, atakaa kidogo, atapita Khadija, Khadija akabarikiwa, subhanallah. Kwa hiyo hakuwa shida. Kwa hiyo na si hivyo, kijiweni atazungumziwa mzee wa mali, mzee wa mali saizi ana matege. Atazungumziwa mtoto wa mzee Juma, bwana mzee Juma mtoto wake saizi amekuwa mwizi, usengenyi, mambo yasiokuwa na maana. Wao wapigane, huyu kaja pale mwizi, huyu kaja pale ana janaba, huyu yuko hivi. Kwa mbora muda mwingi uutumie ukiwa self, yani ukiwa wewe kama wewe, ukiwa wewe kama wewe binafsi, yourself binafsi, na kuliko muda mwingi ukautumia ukiwa na watu. Jambo hili litakutengenezea energy. Jaribu anza kuanzia leo, fanya huu zoezi kwa muda wa mwezi mmoja, afu uje ulete majibu hapa, utaona energy yako inaongezeka. Yaani muda mwingi ukijitenga peke yako. Lakini jambo la pili, jiepushe na kucheka cheka, yaani kucheka cheka bila sababu za msingi. Kuna mtu akikutana na mtu ama akienda kijiweni ama akipita sehemu anatafuta sababu za kuchekesha, yaani anaweza kaanza kuchekesha yeye mwenyewe. Sasa mambo yasiokuwa na muhimu katika mfumo wa kirohani tunasema mambo ya laghawi yanafunga ufalme wa mtu, yaani laghawi, allahu laghawi, lagha ni.